Sifiaga anasema amemleta bouncer, wameleta striker refu kuliko goli, lakini msimu huu ndo wana timu mbovu kweli kweli. Hebu niambie mazoezi wewe, kama una timu kweli, peleka timu uwanjani, fanya kati ya timu mpinzani na timu yako wewe, tuangalie nani yuko bora. Timu mpira hauchezi mdomoni, mpira unacheza miguuni. Sasa wale wana mpira wa mdomoni. Sasa kama wangekuwa na kikosi bora, basi wange kule Misri kule, basi timu tungekuwa tunaziona jinsi inapocheza. Azam si yule pale, mbona hata Azam alikuwa nani pale? Alikuwa Babate pale, lakini mechi zake zilikuwa zinaonyeshwa. Azam yuko Rwanda, sio anacheza leo, si kesho, lakini mechi itakuwa mbashara Azam TV. Haya, wao tangia wameenda Misri kule, mbona timu haionekani? Wala na timu mbovu, mazoezi wanafanyia kwenye korido. Sasa wewe mazoezi gani unafanyia kwenye korido? Ndio maana ngombe ule mdomo utakuja kuwaponza, kwa sababu tangia wameenda Misri kule. Hebu nitafutie hata wale kinachowaponzaga mdomo mpira hawana, au kinachowaponzaga mdomo lakini kusajili wachezaji pesa hawana.
Mdomo.
Sasa wao umeenda nani kule Misri kule, tangia umeenda Misri unaogelea kwenye madimbwi. Sio ungebaki hapa hapa Dar es Salaam waogelee kwenye madimbwi. Sasa angalia Yanga kaenda lini?
Baada ya kupiga tizi lazima wakajikoshe kidogo.
Tizi la hebu nitafutie sasa hivi, nenda kagugu hata Facebook, nitafutie mazoezi ambayo wanafanya watoto wa Mudi kule. Zaidi zaidi wanaogelea kwenye madimbwi. Sasa mpira unakwenda kuchezwa kwenye uwanja wenye mita karibu na ngapi? Wewe unakwenda kuogelea kwenye madimbwi. Kama anataka kuwa wapo kwenye chama cha uogeleaji, basi waseme wao ni chama cha kuogelea nani cha kuogelea kwenye madimbwi. Lakini mpira unaokuja kuchezwa uwanjani sio ule unaogelea kwenye madimbwi kaka. Ndio maana mzaa unaofanya watoto wa Mudi, tusije kuleteana lawama baadaye. Kwa sababu tarehe 10 sita tarehe 15 ujue sio mbali ujue. Mwezi wa 9 tungawa jamii. Mimi naye man to man. Ndio tutakwenda kuonyesha nani kasajili wachezaji, nani kasajili laini za simu. Kaka, wewe subiri ngao ya jamii kaka, hamna timu.
Wamesajili laini za simu.
Wale wamesajili laini za simu wale kaka wamesajili majina, wale wa ila pilipili wale hajanitisha mimi. Yule nani yule mnengwaji wa Miswa Msondo hajanitisha mimi yule kaka. Angalia mimi nimecheza Rwanda juzi tu hapa, dunia nzima imejua. Kikosi cha Yanga kile pale na hizo kikosi cha pili, sio nielewana, watu wameteremka. Timu ya kwanza
Hivi tupo tumzungumzie kwanza huyu kocha wa Yanga kwa jinsi ulivyomuona mechi yake ya kwanza ile pale. Umegundua nini kutoka kwake pale?
Nilichokigundua kwamba ana mfumo wa kushambulia kwenda mbele na kurudi nyuma faster. Na ndio maana ukiangalia kwenye mechi ya juzi, wachezaji hata akipoteza mpira wepesi sana kufuata mpira. Wanakuambia unapopoteza mpira kwanza nitakuwa uwe faster kuweza kufuata mpira na kunyang'anya kwa adui na kushambulia lango la adui. Kwa hiyo tumeangalia kwenye mechi ile ya juzi, naona wachezaji wetu ingawa wali ndio mechi ya kwanza kukutana na wenzao ambao walikuwa wanacheza kwenye kikosi cha kwanza kwenye kikosi cha pili. Naona mechi ya kwanza fitness ambao amewapa wale wachezaji, unaona ni hali ya juu. Wachezaji wanashambulia, wakipoteza mpira wanakuwa ni wepesi. Unajua muogope sana kocha ambaye ana mfumo wa kushambulia mbele na kurudi faster nyuma, kwa sababu unapopoteza mpira uwe mwepesi. Kwa mfano unaweza nikakutolea kama Dickson Job, anaweza kaenda mbele, je, ni mwepesi wa kurudi nyuma? Kwa sababu namba 3 uende ukashambulia kama namba 11 au namba 2 kama yule baka aenda kashambulie kule au apige cross anaitwa winga.
Tumweke Zimbwe.
Sasa Zimbwe kaka, wewe utakuja kusababisha watu wakimbie uwanjani. Sasa yani ukizungumzia Zimbwe utakuja kusababisha watu wakimbie uwanjani. Hebu niambie Zimbwe, ukienda kwenye timu ya taifa unaona alivyokuwa, alikuwa fasa, anaenda golini, anapiga kama winga, anapiga kama striker, anapiga anashambulia, akiona maadui anakuja kwenye goli lake na yeye mwenyewe anakuwa mbio kwenda kulinda mlango wake. Sasa yule Zimbwe yule, kuna watu watakuja kukimbia. Tena yule unamwona yule Zimbwe yule, yule sasa hatopangwa namba 3, yule anaweza kupangwa hata namba 11 kwamba ni mshambuliaji.
Acha bwana,
Mimi nimekwambia mimi. Yule Zimbwe, yule kwanza ni mwepesi na kile kimwili ni kile nakitaga kibelenge, kwa sababu anakwenda faster. Kwani kwenye mechi ya Stars ilikuwaje? Alikwenda akashambulia faster. Yani yule yupo kama zile jeshi za Marekani zile. Anakwenda anashambulia faster, anarudi faster. Na ndio maana ukiangalia yani yule yupo kama kipanga. Alikwenda akashambulia faster akapata goli. Alafu adui akipata mpira kimnyang'anya mpira, au hata wenzake akinyang'anywa mpira, kama yupo golini kwa adui ni yupo faster kama kipanga kurudi kulinda nini? Kulinda mali yake huko nyuma. Kwa yule Zimbwe msimu ujao kuna timu itakuja kukimbia uwanjani. Ni bonge la mchezaji.
Tusubiri.
Tena sio subiri, kuna watu wanatamani ngao ya jamii wakimbie. Haya unakimbiaje na wakati TFF tumeona washapangua. Hakuna cha nani, hakuna cha timu nne, ni timu mbili man to man.
Au busara itendeke hapo.
Hakuna cha busara kwa sababu kwenye ile mechi ngapi ya tarehe 25 si ile kwenye ligi kuu ile. So walisema kwamba walilazimishwa. Wanakuambia ile mechi ile wao walikuwa hawataki kucheza, walilazimishwa na ndio maana wakapigika.
Wamekuja kwa sababu tu kwa kufosiwa.
Kwa kufosiwa. Sasa basi haya tuseme tuliwadukunyua kwa sababu ya kufosiwa. Ngao ya jamii.
Waambieni wafanye mazoezi. Na sio wanalalamikaga nasema sisi tunawazuiaga kufanya mazoezi. Safari tu hapa wafungua wakae nao kabisa. Wakizuiliwa kwenda kufanya mazoezi, fungua nazo enda kafungua wenyewe waingie ndani.
Yeah.
Sio wanalalamikaga nasema kama ile mechi anasema kama wanasema hawakwenda kufanya mazoezi. Sasa wewe kufanya mazoezi juzi labda wiki tatu wiki nne ulitoka kucheza mechi hapo hapo na yule mfunga madishi. Alafu unasema kwamba nimezuiwa kufanya mazoezi. Sasa safari hii waambieni mapema ngao ya jamii tarehe 15. Sijui unaelewa?
Hiyo haijui hiyo.
Wanajua sasa tutaki malalamiko, na nitawaambia wale bodi ya ligi kiwezekana wawape na funguo halali nazo kabisa, kwa muda wowote na saa yoyote waenda kafanye mazoezi pale kwa Mkapa ili wasipate sababu tena za kulalamika. Maana wale watoto wale kishachunguliaga kishaona, wakishaona wanaenda wewe akishachungulia hivi, wakishaona saba zinawahusu ndio, sio elewana. Sasa safari tuagea funguo waenda kakae nazo kabisa. Yaani nimekwambia ukisikia tunaenda kuwapiga kwenye mshono, tunaenda kuwapiga kwenye mshono tena, kwa sababu mimi nimesajili wachezaji, wao wamesajili majina. Mimi nimesajili wachezaji, wao wamesajili line za simu.
Kwa hiyo sajili zote hapo za Simba ni kwamba msajili.
Sasa tunaangalia katika usajili wao, umetest mitambo wapi? Sio nielewana sijui. Mimi mnavyoniona mpaka sasa hivi nimesha test mitambo. Tangia kabla sijaenda hata Rwanda, mechi zilikuwa zinapigwa za kirafiki pale KMC Mwenge pale. Lakini wao walikuwa wanapiga mazoezi wapi? Tunaona wako Misri wanaogelea kwenye madimbwi kule.
Unajua Simba wanaendelea kushusha vyuma na ukiangalia kuna tetesi ama sio tetesi, maana madeal naweza kusema deal ni dani yo, ni kwamba Selemani Mwalimu naye pia anakuja kutua pale Simba pale. Kila process zote zimetamatika kwa Simba pale, anakuja kutua Msimbazi.
Sasa hata akitua, ndio maana nimekwambia unaweza kumsajili mchezaji kama posho ya mshahara hakuna. Sasa na kazi bure. Washukuru hao nani hao wadhamini wa juzi juzi waliojitokeza kwao ndio wameagia vile vijihela hela. Ndio hivyo unaona wamembakiza Mpanzu, sio hao wengine wanaokotea wapi wanawaleta pale. Kwa hiyo sasa kwenye posho shida inakujaga kwenye posho. Kwani sisi tulivyopoteza ile michezo miwili kwenye ligi kuu msimu uliopita, wewe unafikiri nini? Shida ilianza kwenye posho. Sasa hata wao wenyewe hawa wachezaji unaona wanafanyaje? Wanawasajili sio Selemani, sio kaokotea wapi? Sijui yule mwingine Mlapilisi wamemuokotea wapi? Yule mwingine alokanyaga mpira anaonekana miso misoto sio wameokota.
Wale wanaokota wanasajili.
Ah kaka, kuna mtu anasajili, kuna wengine wanaokota kaka, wala wanaokota kaka. Sasa huyo Selemani wewe utakuja kuniambia kwenye ligi kuu itakapokwenda kwanza.
Maema.
Nimekwambia hamna kitu mle. Ah kaka, situpo hapa kwa sababu kwanza mwalimu mwenyewe yule nani yule Fadlu yule. Mwalimu mwenyewe mbovu anakuja kukutana na Folz ambaye amekinoa kikosi cha Mamelodi Sundowns. Wewe mwenyewe Mamelodi Sundowns mwenyewe unaiona ilikuwa ya moto kiasi gani. Sasa yule kaja na benchi lake la ufundi, anakuja kukutana na Fadlu ambao wachezaji mimi naona wale wale kina Kapombe, sijui nimemwona yule nani wamempanza wamembakiza, sijui yule mwingine naye sijui atambakiza, sijui yule hawa sijui hawa, yule mwingine sasa hivi yuko nani yuko Marekani kule mpaka sasa hivi haeleweki kama Kibu haeleweki kama atacheza bado ama hachezi.
Lakini wa
Kwa hiyo mimi naona wachezaji ni wale wale. Yaani mimi naona wachezaji ni wale wale.
swala la Maema limekaaje?
Nani?
Hakuja Maema mwenyewe.
Nani Maema? Maema anakuja wapi?
Simba.
Waje, kwani sisi tuna shida nao kaka? Tena mimi naomba tena sio hao waenda kasajili timu nzima hata ile ya Mamelodi Sundowns. Na ndio maana kwenye michuano hii ambayo unaona inaendelea ya nini ya chani. Kwa hiyo kila kukicha sisi tukiwa kwenye mabanda tunawaambia watoto wa Modi kwamba jamani, mnaona wachezaji ambao wana perform, kuna yule mwingine yule Maokolo sijui Maokoto sijui yule. Yule naye mwenyewe tunawaambia jamani, mnamuona mchezaji jamani, sajilini humo ujue. Kwa sababu ligi itakapoenda kuanza, kwanza dirisha hili likifungwa, hamna sajili tena mpaka dirisha dogo. Kwa hiyo uoga kila kukicha tunawakumbusha ili tutakapokutana kwenye ngao ya jamii kusiwe wasianze tena kutafuta sababu, oh sikusajili, oh sijui sisi tunataka wasajili ili ligi yetu ya Tanzania hii itakapokuja kuanza iwe ina ushindani, iwe ina ubora. We makombe saba nabeba mimi tu, kuna ligi tena hapo kaka? Yeye inaonekana kama ligi ya kwangu mimi mwenyewe peke yangu, mpaka wanajiulizaga Tanzania na maana klabu iko moja tu ambayo ni Yanga. Kwa tunataka ligi yenye ushindani. Na sasa kama yangekuwepo mashindano ya nini ya wiki ya mwananchi na ile Simba Day, kwamba mimi ningelialika toto la Mudi kwenye Yanga Day, hata yeye mwenyewe angenialika ili tupimane, ila kwa sababu nani mashindano hayo sidhani kama atakuwepo sherehe hizi. Sasa kwenye ngao ya jamii ndio itakwenda kuonyesha nani mwogeleaji, nani ambaye. Hebu angalia mimi nimetoka huko na mali, nimeteremka airport, timu ya kwanza kurudi na kombe Yanga. Sasa wao watarudi Misri kule, hawana hata maajabu yoyote. Na Sereo sio anarudi lini. Sasa atakapokuja kurudi ndio tutawauliza kilichowafanya mwende Misri, kwenda kufanya mazoezi ama kwenda kuogelea. Hiyo ndio swala ambalo tutawauliza kwenye ngao ya jamii.